This is BMTV online channel.
Kwa namna gani kama mashabiki na wadau wa Simba mmepokea hili jambo kwa mikono miwili kuelekea wiki ya mabingwa kama nyinyi wenyewe mnavyoita Champions Week? Kuna vitu vingi sana, kuchangia damu, kusafisha, yani CSR ambazo mnaenda kufanya. Kwanza tuanzie kwanza jambo zima hili la kwenda kulonji jezi na vitu ambavyo vimezungumzwa siku ya leo.
Ya, mimi naomba naitwa Justin Joel Mwaktalima, natokea tawi la Wekundu wa Terminal Ubungo basi. Nilikuwa naomba tu wana Simba wajitokeze kwa wingi kwenye siku ya Simba Day, kwa sababu siku tunaianza kesho itakuwa ni bora kama walivyosema ni siku ya machampioni. Kwa hiyo ninaomba wana Simba wote wajitokeze kwenye shughuli zote ambazo zimepangwa kalenda zake, ikiwemo kwenda kufanya usafi Selander Bridge siku ya Jumamosi asubuhi saa 2. Ningewaomba wana Simba wote wajitokeze na wanachama wote walioko mkoa huu wa Dar es Salaam, hata walioko jirani ya mikoa ya jirani kama Morogoro, Pwani, kama wanaweza wakafika basi wafike kwa pamoja ili tupambane.
Mnaenda kuzindua jezi mpya ambazo zinaenda kuwa na mvuto katika msimu ujao.
Ndio.
Unadhani kwa namna gani mashabiki wenzenu wanatakiwa kulipokea jambo hili kwa mikono miwili kwa sababu linaongeza mapato katika klabu?
Mimi nadhani kwenye jezi zetu wanajua tunazindua jezi zitakuwa ni bora tu. Kwa hiyo ninaomba wana Simba wajitokeze kwa wingi kesho uzinduzi wa jezi. Tuzivae kwa wingi kwa sababu tayari tuko level nyingine, hii Simba nyingine. Kwa hiyo naomba tu wana Simba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kununua jezi na mambo mengine.
Kwa niaba ya mashabiki wenzako, namna gani mmepokea wiki ya mabingwa ambayo mnaenda kuanza, ambao pia mtashirikiana na baadhi ya timu kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya mechi za kirafiki?
Yeah. Mimi nadhani waje kwa wingi. Najua tutaujaza ule uwanja. Tutaujaza sana ule uwanja. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wana Simba waje kwa wingi, tukutane siku ya Simba Day.
Mashabiki mmekuwa na kiu ya kutaka kumuona Bernard Morrison akiwachetua akiwa ndani ya uzi wa wekundu wa Msimbazi. Shauku yenu ipoje?
Mimi nadhani Bernard Morrison amefika. Amekuja kwenye wanaojua mpira, kwenye mpira wao. Kule alikuwa amepotea, hakukutana na watu wa kumpa mpira. Amekuja kwa watu wanaojua mpira. Kwa hiyo niwakaribisha wana Simba waje wamuone Bernard Morrison siku ya Simba Day.
Na kama mashabiki wa Simba, kwa namna gani mna shauku kwanza ya kumuona, lakini pia mnaenda mkapeleka salamu gani kwa wapinzani ambao mmewabwaga vibaya sana?
Sisi hatuwezi kuongea na wale wanakwenda FIFA, ndio wataenda kujua madudu yao yalipo. Kwa hiyo waache waende kule wakahangaike, wakaangalie madudu yao. Kwa hiyo tena mimi nasema hivi, serikali wenyewe wamewaficha ficha. Kwanza leo ilitakiwa watie wote karantini kwa sababu wamegushi.
Karantini wanakaa watu wenye corona.
Hata wale inawezekana wana corona vile vile watu wa Yanga.
Ujio wa Senzo kwa Yanga hakuwezi kukaacha pengo Simba.
Baba Senzo anaenda, kwani anacheza namba ngapi Senzo? Wamemsajili Senzo anacheza namba ngapi? Wamemsajili Senzo, si tumesajili Morrison. Waache kama Senzo ndio beki wao.
This is BMTV online channel.